Unapoanza kuwataja Watanzania ambao wamefanikiwa sana katika sekta ya michezo hapa nchini, basi huwezi kuliacha jina la Atiki Ally Atiki. Huyu ni nyota wa kimataifa wa mpira wa kikapu raia wa Tanzania ambaye anaichezea timu ya chuo ya BYU Hoops inayoshiriki ligi kubwa zaidi ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Marekani na Canada, yani NCAA. Lakini wengi wanatamani kujua Atiki Ally Atiki ni nani. Makala hii fupi yanamtambulisha vizuri kama ifuatavyo. Atiki Ally ni mzaliwa wa jijini Mwanza, Tanzania, ambapo pia ndipo mahali alipotumia muda mwingi wa maisha yake ya utotoni. Na hii ni historia ya Atiki kwenye mchezo wa kikapu. Atiki alianza kucheza mpira wa kikapu akiwa na umri wa miaka 14 huko jijini Mwanza, hasa katika shule ya sekondari ya Nyanza, kabla ya kujiunga na kituo cha kukuzia vipaji cha Jakaya Mrisho Kikwete Youth Center, yani JKM, kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo pia alicheza mpaka mwaka 2018 alipofanikiwa kujiunga na London Basketball Academy ya nchini Canada. Na haya ni maisha yake JKM Youth Center. Atiki anasema kuwa akiwa JKM Youth Center alifanikiwa kupata mafunzo mazuri chini ya makocha wake akiwemo Ashraf Harun, ambayo nakiri amemsaidia sana kufikia mafanikio aliyonayo sasa. Na hivi ndivyo Atiki alivyotua BYU Hoops. Na mnamo Aprili 16 mwaka huu Atiki alikamilisha usajili wake wa kujiunga na timu ya chuo ile ya BYU Hoops ambayo anatarajiwa kuanza kutumikia msimu ujao. Hayo yatakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa kinda huyu kwa kuwa ligi hiyo imewahi kupitisha mastaa wengi waliotamba na wanaotamba hivi sasa katika ligi kuu ya mpira wa kikapu ya Marekani na Canada, yani NBA. Na haya ni mafanikio ya Atiki Ally Atiki. Atiki amewahi kutajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji watano bora nchini Canada wakati akiwa London Basketball Academy ya nchini Canada. Hivyo kuingia kwenye wachezaji bora watano wa kikapu nchini Canada sio jambo dogo. Basi bwana we, Atiki tayari ameshaonesha dalili kubwa kwamba anaweza kuwa mmoja wa mastaa wakubwa wale wa mchezo wa kikapu nchini Marekani. Hii ni baada ya kuwa na wastani wa kufunga pointi 19 na rebound 12 akiwa katika msimu wake wa awali. Lakini pia Atiki anapewa nyota tatu za ubora kuendana na takwimu za mtandao wa Rivals.com ambao unahusika na kusajili wanasoka na wachezaji wa mpira wa kikapu nchini Marekani. Na hili ni umbo la Atiki Ally Atiki. Kama ulikuwa hujafahamu, basi Atiki ana urefu wa futi 6 na inchi 11, huku pia akiwa na uzito wa kilo 99.7. Nafasi yake ya uwanjani, kutokana na umbo lake, Atiki amekuwa akitumika zaidi nafasi ya kati, ambayo kwenye kikapu ni maarufu kama center. Na huyo ndiye Atiki Ally Atiki, kijana wa Kitanzania anayetengeneza historia ndani ya Marekani na Canada. Hii imeandaliwa kwako na Joel Thomas, imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii at Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.